Tulikuwa kwa forex, si ndio?
Jakata hiyo.
Yeah, kwa rebates. So rebates ni ile design na kutumia link una join, and then ukijoin, for every amount utakuwa una post kuna do unapata.
Mm. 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 Mm.
Ukitrade kama utawin ama utakuwa unapata do. So utapata msee anakwambia akona link, utakuwa na join, and
Mm.
Ah.
then akwambia join Telegram, nitakuwa natuma signals.
Mm.
Signals ni hizo manini
Za entry ma whatever.
Mm.
yeah, entry, either buy ama sell.
Mic kwa mdomo. Ah.
So yeye kwake anatengeneza do either way.
Mm. Eh.
Jana nimeona Nebs amejam sana juu wasee wa link ntango ile link on the bio.
Hawafinyi link, link in bio, link.
Link on the bio.
Ndio hiyo sasa.
Amejaa ngori sana.
So
Naonanga hata video za Onyango Tet, watu wanawambia hiyo link hatuguzi.
Eh. Hata useme
Wewe tuchekeshe, lakini hiyo link si hatuguzi.
yeah, exactly.
Si hatuguzi hiyo link.
hata useme stay guided aje.
Of course kuna hiyo aspect ya okay, kama mi hiyo ninatumia hiyo broker, kuna hiyo aspect ya kama affiliate.
Mm.
Mnanielewa affiliate inamaanisha nini?
Mm.
Ah, mi
Iko
Mm.
sielewi bana, mi mmenipoteza.
affiliate ni kama zile vitu za networking, ni kama za networking, ukileta msee utapata commission, but sasa hizi zingine they are over
Mse ana work na yeye hiyo. Mm, eh. Mm. Mm. Mm.
Hizi ni vitu kama zile za Forbes.
exaggerated.
Yeah.
Mm.
Yeah,
Hii ni Forbes.
Oh.
I don't know.
Hata juu. Anyway, moving on. Man like Zeki. Inakuwaje?
Ay, mmenipoteza. Unajua sasa sisi tunaongea vitu mambo
Hiyo itabidi amekuja hapa behind the camera baadaye akupeleke na rada.
ya forex. Unajua sasa sisi
Mambo ya forex ni ngumu.
Huwezi elewa.
Hujaifikiria kutrade?
sasa acha niwaambie tofauti ya sisi ni millennials, nyinyi ni
Mm.
Yeah.
ma Gen Z.
Mm.
Au ni barter trade.
Mm.
Watu wa barter trade.
Boss, haiko ifikia hapo jo.
Hapo mmenirudisha nyuma sana.
Haiko hapa.
Hata nilishangaa mbona kusalimia mafans wake na ile salamu yake ya jambo jambo.
Jambo jambo jambo.
Eh?
Kwani ni Stone Age
Niliwasalimia jambo guys.
Jambo.
Buddha?
Cheki, hapo umenirudisha nyuma sana.
Eh? Mm.
But barter trade ilikuwa ina work more than hiyo forex.
Mm. Eh.
Zi, but sasa
'Cause ilikuwa real time.
Eh.
Hiyo yenye mna work nao si real time.
Mm.
ni real
Kama
Ni real.
because zi,
pesa inaenda hivi kama hata huoni kitu au
Lakini pia inaweza ingia the same time hivyo.
let me tell you, hiyo pesa inasonga according na the current market.
Mm. Mm.
It's usually open from Monday Friday.
Mm. Mike. Mike. Mm.
unajua na barter trade ni
Weekend hakuna.
Mm.
nikupe unipe.
Unipatie. Lakini
Sasa wewe unaweza peana ukose kupewa.
Mm.
ukipeana kama inapeanwa utapewa, lakini ukipeanwa kama
Unajua
Sini trade bro.
Cheki.
hii ni foreign exchange.
Juu cheki forex kuna hii time ya kusell na kubuy.
Mm. Mm.
Yeah.
Huwezi buy ikisell, huwezi sell ikibuy.
Anyway, nyinyi ndio mnaelewa. Mimi kitu mimi naelewa saa hizi ni kama millennial, mi niulize mambo ya money market,
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
treasury bonds, treasury bills
Yeah.
Sasa they are almost the same.
is not the same.
They are almost.
Ah, ni venye forex ni kubwa.
Wewe unajua it's not the
Ni venye forex iko complete.
Yeah.
same. Kwa nini nikwambie? Forex unaweza ekelea upoteze.
Yeah.
Money market.
Money market utaweka hiyo pesa yako ulikuwa unaiangalia hapo, hata kama kila asubuhi unafungua hivi, ni kama kwa pillow,
Mm. Mm.
So
lakini digital.
But
unaona forex?
Unashika, unafungua hivi unaangalia, pesa yangu bado hii.
Unaona forex? Unacheki I think
But income ni kiasi.
Sasa hii yako unaweza weka hapo, alafu uende useme ati acha nijaribu, sijui niweke, sijui ni basi, ni kama ka basket mnaweka hapo, alafu uchukue
hizi ni kama zile za kuinvest.
Hizi ni
mingi ukose kuchukua.
Ya kuinvest inapanda na
ni zile vako za kubuy land ya appreciate.
alafu now that's the difference.
Zeki, unacheki forex?
Si ndio?
Forex ni kama zile ma international banks.
Yeah.
Ndo zina trade hapo hivyo. So unaingia pale hivyo na big banks, unaona?
Ni ya mshiki.
Naelewa, na get point yako.
Kutrade ni yenu ni
Eh.
Huyu anataka
bahati nasibu.
Eh.
Yenu ni bahati nasibu.
Na kuget inaweza kunywa maji ama ilete.
Ni unakumbuka ile kitu ya ile una buy una scratch zile za pale mtaani za kitambo za ni aviator.
Lakini unasema ni aviator?
Yenu ni aviator.
let me tell you something.
But kuna wase wamemaster hii shit.
Let me tell you something.
Kuna wase wamemaster hii stuff.
Ushaona hizi rates.
Mm.
Utaamka leo ukiangalia rate, tuseme for example dollar leo iko maybe 128.95.
Mm. Mm.
Kesho utakuja uangalie iko 128.71.
Mm.
Uto 2 points.
Mm.
Hizo sasa ndo market movement.
Unajua mimi naelewa
Mm. Mm.
hii ni yenu ina basic way ya
Yeah.
Yeah.
Mm.
National Stock Exchange ya Kenya.
Yeah. Unasikia forex, basically forex ni foreign exchange.
International. Yeah, foreign exchange.
Sasa sikia ni foreign, lakini mimi vile mimi naielewa kwa layman language na mtu wa kawaida mwenye haja trade international,
Mm. Mm.
Yeah.
cheki National Exchange
Mm.
Yeah.
ya Kenya Stock Exchange,
Yeah.
Yeah.
whereby ni kama umeweka gado mahali, saa zile KCB nauza shares, unaona shares zake ni Ni sahii watu walibuy so 6, sahii ni thao una buy.
Mm. Mm. Zimepanda.
Exactly.
Si ndio?
Ndio hiyo.
Una
Ukisha buy Zinashuka, zinauzwa so 2.
Inashuka.
Ile do yako ime lose value.
Sasa, that is it.
Sasa hiyo ndio mnadu.
Whatever kubuy.
Sasa mimi ni money market na hiyo do yangu hakuna siku ita lose value, cause actually ina maintain, ina beat inflation. Juu by the time 5 years imeisha na ile do yangu iko pale, nitakuwa naweza kuafford sukari kilo 2, lakini wewe hauna hiyo do ya kuafford hiyo sukari.
We are living a very fast life.
Forex is very complicated, guys. I think Eh?
We need fast life.
Nyinyi maGen Z mnataka life ya kesho.
Si ndio?
Mnataka tu kuendesha maji G2 ama
Life ya kiposh.
And it's possible, it's possible because there are people living it.
maji X manini.
Apart from the fake people, there are people living
Out of 10 ni wangapi wamewahi?
Wenye wamewahi, najua mtu mmoja.
Out of 10.
Kwa wale wenye najua juu namjua like On a
Wewe unajua watu kama 200. Wewe unajua watu kama 200. Unanijua.
There's a difference.
Unajua huyu hapa nani
Sikia, there's a difference.
But
Kama Mapetco, Mapetco namjua.
A trade.
Namjua from way back. Wewe nakujua, but I don't know you that much.
Yes.
I know you like lightly.
Nataka nikumekie sense. Yeah, wewe umesema out of sisi watu wote hapa ama watu 10, mmoja ana trade na mmoja labda ana do. Na example, hiyo ni example kwa percentage tu unasema kwa watu 10 mmoja ana trade na hajaomoka.
Mmoja ana
Lakini kwa hao watu 10 mimi na huyu na huyu tumeweka do yetu money market.
No, let me remind you something. Hawa wase unaona wako successful, they didn't wake up one day na wakafika hapo. They grow. Kuna mse utaona wenyewe mse alianzia somewhere and is going somewhere. That is it.
So Skali.
Siwezi amka hapa saa hii kesho nimeshika Range Rover.
So umekuwa ukitrade for long?
Mimi Mimi
One week.
Ndio unajua kuna signs, unajua forex trader wako on.
Alianza tene, bro.
Umekuwa ukitrade for long?
Let me say like venye kuja Qatar, juu ndo let me say ndo nilianza at least kushika shika.
Hiyo interest.
Uko na miaka ngapi Qatar?
Kado, capital.
Wacha, wacha.
Uko na miaka ngapi Qatar?
Mimi ni mzee.
Asema tu sincerely.
Three.
Tatu.
Yeah.
So umekuwa ukitrade for 3 years?
Not like consistently, like once in a while, juu pia kuna kuingia unapotea, kuna kuingia.
Unaingiza zinaenda, unarudi tena. Upotei kwa kutaka, zinaenda.
Yeah.
So zikipotea unaenda kulook for another, unakuja nazo.
But hii kitu inataka nini?
Ikipotea una relax, Unarudi class.
Inataka constant capital.
Yeah, exactly. You need some
Yeah, inataka
Then from there una You'll find your way.
Unajua mimi bado siwezi kubaliana na nyinyi kwa nini? Mimi ni lazima uni convince nikibuy kitu kuna returns.
Hiyo
Huyu ni yule anataka kuforce profit, bro.
Si kuforce. Hebu acha nikwambie bro.
Tumeona wase wanakafunga na hii trading, bro.
Sijakataa. Mimi nakubaliana na nyinyi. Lakini sema 3 years nimeanza kutrade. Expectation yangu ni gani?
Oh, una expect nikuwe na do?
Hata wewe una expect nini?
Let me sasa hii ndo shida. I've said
Wewe, the main goal ya kutrade ni nini?
I don't trade like consistently. The good thing
Hata kama si consistent, the main goal ni nini?
Lakini no.
I'm trying to learn. Ile time nitashika hiyo art vizuri, I'll go fully.
Akuwe na na hiyo skill.
So you call yourself a trainer?
Ati?
When a trainer? Sahi, can you call
Yes,
Me, I can't say like okay, I'm trading.
yourself a trader?
I'm not like a pro trader.
Ako na concept, ako na
Trying. At least
Ako na concept. Because of course unajua Oh, you're on the way.
I'm on the way. Yeah.
You're still learning this thing.
He will find his way, bro.
Ile siku ndaomoka wewe Zeki.
You will find, manze.
Onyango Teta alianza kama mchezo, bro.
Najua super director wangu ako mahali tu hata akipewa mic anaweza ongea, lakini
Nani huyo?
Super director wangu ako mahali akitaka hii yeye ni akusaidia Pia ananiona kama mzee sana juu naongelea vitu zi make sense.
About forex.
Sasa ni venye uni understand.
So what kind of investment do you advocate for?
Huwezi understand.
Yeah.
See, I want money.
And then tangu hiyo siku ya sawa, unataka pesa ndio maana trade. Mimi na wewe tuko na the same goal, si ndio?
Yeah.
Yangu ni long term, yako ni ya unataka as soon as njia imefunguka upate.
Sikia. I'll give you an example.
Mike.
Umeka trade leo. Let me say umestake vizuri leo umekula 20K, right? Kesho umeweka hiyo 20K imechapwa. Aya, umesema juu ya hasira, unajua trading inakuanga na mambo mingi. Utaona umepigwa do useme ah, sasa wacha ni recover.
Emotion.
Weke tena igongwe. Utaendelea, you'll stop for some time.
Acha nikwambie.
Because you don't have like money coming in constantly.
Wewe unajiongelelea. Personally, wacha nikwambie personally.
Yeah.
Kuna mtu ashainicon 400, mimi nishaikoniwa pesa mingi. Pesa mingi ni 400.
400 ngapi?
400 Kenyan shillings.
400 bob.
Hapana.
400 bob.
So nne.
10 bob.
Hiyo hata umetumia jina strong ati alikukona.
Hebu mpe 10.
400 bro.
Hakuwa na saba bana. 400 hata
Acha, hiyo pesa ni kidogo. Acha sasa nitumie basi nini mzuri. Dem ashainicon 1500.
Aje tuma fare.
Si fair hata.
Kenya shillings.
Aliambia nipatie do. Wewe ina shida kurudishia. Lakini the end goal pia ni kama wewe tu nataka.
Mo.
Sina pia na do na mimi nataka fruits, nataka, si unajua?
Okay.
Lakini
Sasa hakuwa ikam.
Sasa
Hakuwa ikam. Akirudi round 2 aniombe hata soo moja, siwezi mpea juu najua ni loss.
Unajua alikufanya mbaya.
Sasa unagongwa mbao.
Sasa that is it. Huyu alisha give up na the first trial. As long as you believe in something, you're gonna do it.
Ah, kuna.
As long as unaona as long as unaona kuna wasee wana make something from it.
But there's some people
Let me ask you, watu wangapi wanafanya hii YouTube? They have done it like a lot of videos. Bado hawajapata
Multiple times.
Hajaingiana, hajajipa.
monetize.
Ngombe YouTube ni tofauti na trade.
No, I'm just giving Si ndo nakupea
Mbona unatumia YouTube?
Kitu anamaanisha ni ukikuwa consistent kupiga kitu.
example, like uniambie.
Itajipa.
At the end itajipa.
Hii haina consistency.
Unaweza
Unajua tutashinda kwa hii topic, lakini nyie hamshiki point hii.
Zeki.
Trading haina consistency. Kama uta master game ukuwe consistent kupeana do,
Mbona?
Exactly.
Si ndio jamaa
zitaenda unakuwa
That's the point.
anajaribu kulearn hiyo skill.
consistent.
Acha
Amekushow aje?
Kama una skill utapoteza do.
Anataka kulearn hiyo skill.
Si ndio?
Sasa
So
Of course.
consistent kulearn skill yenye utalearn kama if you are not sharp, if you are not sharp.
Kulearn hiyo skill kwanza na pia ukuwe na capital. Eh? Usiingie kwa hiyo nini?
sasa
Kwa hiyo field.
kwa trading kuna demo na kuna real. So the moment umetumia the real money, itakugonga proper, utarudi na stress.
Unaweza ingia demo.
Hautaenda tena na do, utaenda kwa demo.
Skali, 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 Skali umesema.
Mimi nakushow juu ni kitu inafanyanga.
Skali umesema umegongwa sana.
Siwezi sema nimegongwa sana. Margin yangu na ile do at least nimekula haziachani mbali.
Ziachani. Anyway, manze.
We, hold,
Do you
Haziachani mbali.
hebu change topic.
advocate?
Sina I'll come with the receipt.
Change topic bwana. Mimi naona ndakasirika hapa.
Utakasirika na yeye.
Hasira zitapanda bwana.
But by the way, sawa.
Juu mimi ni mzae, mimi na believe in kuweka do, kubuy shamba.
Kubuy shamba.
Hiyo ni unajua sisi ni Waafrika. Acha tu, mimi ni Mwafrika. Hata huyo msee mwenye anasema trader mwenye mnaamini huyo trader, acha niwaambie.
Na hiyo shamba wakigrab
Ama trader kwa online ni vipindi, lakini jamaa kuna shake mahali.
most of them.
Kuna mwingine na amesonga hivi design uko amesonga kijana mrefu hivi. Akona keja, amejengea demu yake backyard mahali analima kuku na nini na nini. Lakini online anawashwa na trade. Lakini akona keja.
Ama itangwa ya Malwa. Unajua jamaa.
Si Marwa, achana na
No,
Marwa ni YouTuber
Marwa.
Marwa trade.
bro.
Marwa ni YouTuber.
Marwa ni YouTuber.
I think huyu anasema the Mosa.
Kuna kijana fulani.
The Pluto.
Si the Pluto, mrefu hivi ni kama amekaa.
The Mosa.
Mimi unajua mimi huonaga tu TikTok.
Ako na Volkswagen. Ako na Volkswagen. Hiyo ni the Mosas, ni Mkisii.
Gari kama hiyo. Sijui ni Mkisii ama ni Mjaka.
Yeah, ni Mkisii.
Wakisii nayo mna trade. Kwani Wakisii
Si ati Wakisii wana trade, kwani si kuna watu wengine hujaona Wakale?
Si
But the highest number ni Wakisii.
Kuna vijana wako Kalenjin sijui wanajitaje.
ni za kuhire bro hizo manini.
Eh? Hizo magari.
Na keja ni ya kwaya.
Chukua, ingia eCitizen, ni eCitizen.
Kenyan Prince.
Lakini bro, the highest traders, the highest number of traders ni Wakisii, bro.
Unaweza confirm hizi vitu.
But again hata kama tunasemanga wana fake life bado wako na do.
Yeah bro, huwezi fake life 3 years.
Hebu wewe niambie uko hire range daily. Hiyo ni do
Yeah.
Haiwezi.
inakaaje?
Ni wangapi tumesema kwa watu 10 ni wangapi wana fake?
Sasa kwa watu 10 aje juu si wote wanadu.
But do you know
Nani hataki kudo hiyo kitu?
Of course kila mtu anataka.
what I say?
Nani hataki hiyo do?
But hamwezi anza na mko on the same level.
But acha nikwambie kitu moja Zeki, hao wenye mnaona ni wenye wame manage kuwin. Kuna wenye waongei, wenye wana lose. Unajua kama wana lose hizi bonga.
Haya, unajua nyinyi nimesikia hapo jamaa amesema kuna mahali unajua ni kama Forbes ile ya nikikurefer finya hiyo link kwa bio. Fanya hiyo link kwa bio.
Ndio nilisema.
So mimi the more people wako under my umbrella, the more na earn na nimekaa kwa
Una earn, unakafunga.
Sasa I think Zeki
nyumba.
Yeah.
hakunielewa. Nilisema hivi Zeki, there are real traders na kuna wenye ni brokers.
Ni broker.
Ndio nika mention about rebates. Wale wa kukwambia click my link, join my Telegram.
Hao wanapata rebates.
Anyway, ngoja ngoja.
Juu bro ukigundua njia ya ku make do hautaambia msee.
Hizo ndo hizo sasa. Hauwezi ambia msee.
So hawa wasee mbona wanatubembeleza tu make do, si hatudai ati ingia bio.
Sasa wao si wanapata hizo rebates. Si wanataka
I wish unaona
Una get?
hizo rebates.
ningekuwa na menja yangu mimi ningekushow.
Si wanapata hizo rebates.
Hizi shit zi wako.
Si nakushow wasee wanatafuta wanakanini wanapata do na hiyo vile si tuna join na hiyo nini.
Au si real trader. Au si real trader.
Wadau, acha niwaambie kitu.
Au sio real na sasa kuna real. The difference ni huwezi differentiate who is who.
Sawa.
Sawa, cheki, cheki, cheki.
It's very hard.
Tumeget hiyo story ya nini ya forex.
So
Tuongelee story siku nyingine manze. Sawa, for now do inakupelekaje?
Very nice.
Do inakupelekaje?
away from forex.
Yeah.
Ah, tuko sawa. We are still pushing. God atafungua.
Zeki.
Before mwende ati sijui wapi, Kianda yako wapi?
Tuna mambo mengi.
Kiende yako.
Kianda yako.
Huyo si anafaa kuwa tufunze na hii siku
Kianda yako.
Hii mambo ya
Kianda atakuja muniite.
Kwanza shout out manze kwake. I think
Siku Kianda yako hapa
Big shout out to Kiandai Forex Trader.
big shout out manze tukiendai forex manze. Bana jo.
For now to close hiyo maneno tungoje Kiandai kwa show.
Bana jo.
Sawa.
Do inakupelekaje Zeki?
Ningekuuliza swali lakini
Doha. Doha imekuwa fiti. By the way, Doha is the one of the best cities zenye mi nishaienda. Of course ni hiyo tu nimeenda.
Dubai unaendanga wapi?
anaendanga wote.
One of the best. Bro, ni one of one zenye umeenda.
Dubai anaendanga kutembelea wajukuu.
But zi unaendanga pia Dubai. So enyewe.
Unajua kwa nini nasema is one of the best? Cause Doha 90% ya wase wako hapa ama 99% ya Wakenya wako hapa wako employed.
Yeah.
Hakuna mtu wako hapa ana kazi.
Uko sure?
Wachache.
Wako, but
Si nimesema
Na wale
very very few.
99%.
oh, hiyo 1%
99
Hakuna mwenye anafaa kuwa hapa
tutaongelea hiyo 1%.
90 si 99.
Qatar ama Doha na hana kazi.
Na asikuwe bila kazi. Aha.
Hafai kuwa hapa.
Yeah.
So it means ni place kuna job.
Yeah.
Dependency iko chini.
Dependency unamaanisha nini?
Mse anategemea mwingine like wase
Kutegemea.
Oh, wase wanategemea kuwekwa ama maybe mtu hana kazi ni less. Hiyo iko chini sana juu. The truth is kila mtu anatoka mtaa kuja hapa anakuja kazi.
Yeah.
So hakuna beggars. Kila mtu akienda out hata kama ni kukula, hakuna mtu unapata ati sijui ni buy lunch, tunaendanga za group tuna share. And then Doha imesaidia familia mingi sana.
Kuna makenya wengi.
Mimi nikiwa number 1.
Aha. Ulikuja Doha lini?
So
Kwanza tuambie, huyu ni veteran.
Kuja Doha? Si
Jambo jambo ni kitambo bro.
Jambo jambo.
siwezi waficha.
Real ikiwa 13.
Siwezi waficha juu saa zingine msiamini online sana.
Ulikuja.
Aha.
Cause kuna mahali mtu alini enjoy lakini ajui the reality vile vitu ziko. Mimi nilikujaga Doha 2017. 2017 si kitambo.
Yeah,
Nilikuwa form 3.
Eh? Nilikuwa form 4 bro.
next year utaingia miaka 10 bro.
Nilikuwa form 4.
Ulikuwa form 4.
Eh.
Nilikuwa form 3.
So saizi ulikuwa form 4, si ndio?
Ulikuwa unalipwa na Real. Eh.
Saizi bado tuko 2017.
Z.
Zi.
Ulikuja lini?
9 2021.
2021. Hiyo ni miaka ngapi imeisha bro?
Aha. Miaka 5.
Kobole bro.
Kobole ni kidogo. Kuna mtu amekuja leo
Eh.
Anakukimbiza
alafu mwambie ulikuja 2021 akuulize bro 2021.
Anashtuka unadu
kitambo.
Hata mimi nilikuja hapa nikapata kuna msee alikuja 2012.
nini? Eh.
Ah, na uko
Nikashtuka juu mimi hesabu yangu kwa mind nilikuwa nimejiambia
2 years.
Miaka 2.
5, mimi nilikuwa nimejiwekea 5 na ile ndo nilikuwa napata salary ya hiyo time.
Hiyo time.
Aha.
Cause nimepiga salary ya 1 4 the next 5 years ndio nilikuwa nimepiga nitapata mita.
Yeah.
Cause nilikuwa na responsibilities.
Yeah.
Kwani Real ilikuwa ngapi lakini?
Ilikuwa 27.
2017. 20, ah.
Ilikuwa
Oh.
Kumbe hatukuipata ikiwa
27.
Okay.
mbali sana.
Huh?
Ilikuwa tu 27. Kenye ilifanya ni COVID.
Aha.
So nikajiambia 5 years na nikamaliza 5 years actually.
Clean.
Lakini clean rosa, mimi ni mso disciplined. So juu ya COVID kila mtu anasema 1 year iliibiwa. So nikamaliza 6.
Kuongezea moja ya kurecover.
Nikaenda mtaa as per the plan nilikuwa nayo.
Yeah.
So ulienda vacation after 5 years, 6 years.
Si vacation, ali exit.
Hapana, nilikuwa mimi ni msee najilipia every year.
Kuexit.
Niliona ona hiyo story yako eh.
Mimi ni mtu najilipia every year. Hata mpaka sahii najilipia every year cause kuna watu manzie wananitegemea, kuna watu, nina familia inafaa kuniona. Familia inamaanisha hata kama ni watu hii, hata kama ni wale nimeadopt na nini.
Amazing, amazing. Aha.
So hii time yenye tuko hapa nayo, wenye wase wanajiambiaga ati miacha ni save, nikirudi mtanda tesa.
Nitasumbua.
Brother, kama you are meant to live 100 years, saizi uko 30,
Umebakisha 70.
umebakisha 70.
Eh.
So hizo 100 years utaishi even in any country ama ile location huko, huwezi sema hizi nimepause, ndaenda kuishi nao the rest zina roll.
Unajikazia, eh. Zina roll, zina roll.
Zinaendelea, haita stop.
So zinaendelea kuminus, zinaendelea kuminus. By the time unatoka hapo uko ka 40, juu maybe wengi tutatoka tukiwa ka 40 already, ile kinde prime time yako ulikuwa unajibamba iliishia Doha. Kama ukijibamba unafika mtaani, so unajua utapata wewe si millennial anymore.
Yeah.
Hakuendi kukaa ile base ya viatu ulikuwa unakaa, uendi studio kama vile ulikuwa unaenda.
Kweli kweli.
Saizi ukiingia pale ocha, kama ni ocha, unapita na kafimbo juu sasa hata dress code ya hizi maflare zako ina change.
Yeah. So Zeki nikuulize, hiyo time ukikam na saa hii, like hiyo time kulikuwa na wasee wengi kama saa hii venye unaweza tembea kwa street upate watu wana kazi. Hiyo time kulikuwa na wasee wenye hawana job, amekuja ni freelance.
Okay, mimi hiyo time
Anaangalia mboka.
Oh,
mimi sikuwa mtu wa social media, hukuanga na TikTok.
Yeah, kwa jambo.
Sikuwa nimeingia Jambo, guys.
Hakuwa na TikTok.
Na Jambo inabamba watu sana.
Jambo iko on. Sasa kuna hii ya wewe mzee.
Sasa unafaa uchange.
Kuna ingine hiyo wewe mzee.
So Jambo haikuwa tumeanza hiyo online, sikuwa nimeingia online sana. Mimi club, first time nimeingia club, hata wacha kwanza niseme tu club. First time nimeingia club hapa Doha, I think ni after COVID. Mi sikuwa ingia hiyo 2017, mi sikuwa najua kuna club.
Hey, kwani ulikuwa unakaa wapi?
Sikusikia watu wamekwama.
Ulikuwa unakaa wapi?
Mi nilikuwa ni kama sasa watu wengine saizi.
Hata mi the first 6 months ilikuwa hivyo.
We ni 6 months.
6 months.
Mimi
Nilishtuka, shit,
Buda
naongelea karibu 5 years.
kuna club bro.
nilimaliza tu wiki 2.
Ushaenda B1.
Nishapelekwa inaitwaje kwa Mansura.
Afrowood.
Afro
Street 22.
Kwenye waliletanga sijui ni Dimajeli 2023.
Street 22 hapo.
So hiyo time sikuwa isikia kuna watu wamekwama, kwa sikuwa mtu wa social media.
Nilienda na passport ndugu yangu.
Inda nilikuwa naiona tu kwa nilikuwa naonanga huyu jamaa anaitwa huyu Mkikuyu huyu anaitwa Njau wa Katari, nilikuwa naonanga tu.
Njau wa Qatar.
So hiyo time alikuwa anakula Facebook.
Ndio alikuwa anakula hiyo time Facebook bro. Alikuwa
Sasa alikuwa
Hata
anasumbua.
anatangaza.
Alikuwa Facebook.
Ajabu.
Ilikuwa kwani tunaongelea?
Alikuwa kila Friday alikuwa anapiga ma live bro. Unaona hizi live zenu za TikTok?
mchezo.
Ilikuwa serious.
But then hata nishajaribu kwenda live na Facebook, me hiyo shit mimi haikuni.
Facebook ilikuwa ina show na deadly.
Like I didn't see people.
Unapata mtu
Hiyo ni sawa.
Lazima ujulikane.
mmoja hata
Lazima wasee wakujue.
Lazima ujulikane. Facebook ni noma.
Lazima wasee.
Unapata mtu mmoja unamwambia tuende video call, tuende WhatsApp.
Kama saizi Facebook. Imo ndio ilikuwa kusema. So hiyo time actually mi sikuwa najua kitu. Mi nimekuja kuingia online.
Social media proper before World Cup, si ndio?
Nilikuwa na YouTube kutoka kitambo. World Cup ikiisha actually. 2022 mwisho ndo nilifanya video moja ikatrend TikTok, beshte yangu akaniambia ni aje, siweke YouTube ndio kuna na do. At YouTube. The good thing nilikuwa nishabuy camera, nimefanya photography professionally. So nilikuwa na kamera, sina kazi yake. Nikafanya tu video moja na colleague, video next na colleague, video next na colleague, na colleague na colleague.
Ukaanza kujipa hivyo.
Ukaona zinakula.
Mpaka sasa tukaingia watu wa nje, mpaka tukaanza kuingia street.
Nakumbuka. So is it true you almost fell into depression?
Nice.
Kuna video yako niliona after kwenda home.
Ile uliona nilienda home.
Na ilikuwaje experience?
See, it is true that I almost fell into depression. Sijui depression ni nini juu mimi sijai feel depressed. But nishaikuwa na stress.
Hakuna msee who feel depressed. I think mtu anaambiangwa ako depressed.
Sasa mimi sijui depression na feel aje. Sasa siwezi kuambia kama nilikuwa depressed, but let me tell you, kuna vitu kwa life za msee msee anaweza pitia, na either unaweza kuwa, mostly ni finances, na zingine ni relationship.
Experience ilikuwa ni
Na relationship inamaanisha maybe between family. But family inamaanisha your mother, your brother, kama kuna boy fulani alirushwa do na wazazi, unajua,
Your partner.
Hiyo story ya juzi, yeah.
na hata hawezi kuja kuambia ati huwezi jua nini mfanya kwa hiyo na hiyo stress.
Yeah.
So mi sijai feel ni kama nilikuwa depressed, but nilikuwa kwa situation yenye sikuwa fiti, but nilimanage.
Ulikuwa unakapitia ajab.
Hiyo ni kwa mambo tu ya relationship, but nilicome out of it.
So
Sikuingia depression cause ilikuwa mi ni mwanaume mzee na mi ni mwanaume Mkisii. So Wakisii unajua tu
Eh?
Wakisii tuna hata ukiwa na stress unakula.
Umesema ni relationship, kumbe hata si kichele.
Si kichele mzee.
Hata si pesa.
Acha nikwambie kitu yenye hamjui ni vile tunaongea saa hizi. Wacheka nini mzee?
Lakini Wakisii mna fall in love sana sana huku town.
Vile tunaongea?
Mapenzi inawapeleka mbio mbio huku.
Amenilepa kwa Wakisii kwa
Unajua umeniuliza, unajua kuna swali unataka kudrive lakini unaogopa kuniuliza.
Bonga.
Wewe uliza direct.
Wewe bonga.
Wewe uliza tu nitakwambia.
Uliza direct ni nini?
Wewe uliza tu nitakwambia. Nitakwambia juu hapa nje kuna msee anangoja story yangu imotivate.
Yeah. Yeah.
Kuna msee ashaipitia story yangu. Unashika? Na kuna msee anaipitia saa hizi. We are not an island.
Yeah.
So ilikuwa heartbreak ama nini?
Hiyo uliza the exact question.
So tuambie what happened.
Sasa in short,
Si ndio?
Mimi sikuwa na date.
what happened?
Yeah.
Ulikuwa na date, ulikuwa na wife.
Tupe story.
What happened?
Ulikuwa ni wife?
Hebu ngoja, like wife. Mmeoana kabisa.
Hiyo ni siri yenyewe ina kama
Hiyo umenileta hapa kuna interrogate nini?
Sisi umesema tuulize.
You are sharing an inspiration kwa
Si amesema tuulize.
Kuna mtu anangoja hapo nje
watu pale.
Kuna mtu
like
Umesema kuna mtu
anataka kuinspire.
umesema.
Wewe ndio umesema.
So I would show.
So acha niwaambie mzee.
Talk to us.
Watu wengi pale wa comment section wanaulizaga wengine, Ziki unakaaga hivi ni kama mtu umeoa. Nikijiintroduce nilisema I'm a father
A dad.
And I'm a boyfriend. Si kusema husband. Na vile tumekaa hapa hivi, wewe labda ni father mahali.
Yeah.
Mi hapana.
We hapana. We hapana.
Wananiita daddy.
Ah ah, niko serious. Wewe ni mbaba mahali.
Zi.
Wewe ni mbaba mahali.
Eh?
Are you a father somewhere?
No.
So nyi hata mjui mbegu zenu kama ziko fiti. So mimi sasa nikiwekwa mbele hapa hivi, demu ambiwa wachague, wataanza na mimi.
No, tushaijaribu.
Kwa sababu jua mimi niko fertile mzee.
Zi, but sasa si
Sasa ulikuwa utumoke. Ulikuwa utumoke. Ah, ah, zi.
Hapo umetuokota.
Okay, Ili happen.
So acha niwaambie. Mimi nilikuwa kwa relationship. Siwezi sema hata I was married or something. Nilikuwa kwa relationship. Hata siku moja, hata relationship zimekuwa kwazo, umekuwa nazo tangu uzaliwe, maybe after 20 years ulianza kufanya hizo mambo. Umekuwa kwa relationship kadhaa. Kuna zenye hazikuwork.
Yeah, for
Makosa si yako, makosa si yake, haikuwork.
Haikuwork.
You may not be amkuwa meant to be.
Na the earlier you accept that, The easier for you vile kama mwanaume.
The better.
Juu kama wewe unajitambua wewe si shida, yeye ndio shida. The moment unarealize yeye ndio shida, inakuwa easier for you.
So wewe ndo ulikuwa shida ama ndo alikuwa shida?
Nikwambia ukirealize sasa, hiyo siwezi kuambia mimi ndio nilikuwa shida juu pande yake ananiona kaa shida na mimi pande yangu namuona kaa shida. But yeye akijiona mimi sina shida, wajua yeye anakuwa at peace.
So nyinyi wote ni mashida.
Na mimi nikiona mimi si shida, yeye ndio shida, nakuwa at peace. So huwezi ingia depression ati ukisema huyu dem ananionanga mimi niko na shida. So ukijiona pia yeye kama shida, unaingia kwa hiyo depression.
Yeah. So I think kuna cheki, ngoja ni before hata ni kuinterrupt.
So
Kuna msee mwenye ana go through whatever you went through at that time.
Wase wengi, brother.
Kuna msee ako stuck pale hivyo.
Ah, mimi
Hajatuambia what you went through.
Wale ni magangster hapa nje.